Alienda kupigania nini? Alienda kwenye vita ya pili ya dunia. Kwenda kule kupigana kwenye vita ya pili ya dunia, wakati wanarudi kurudi walivyorudi hapa wakaona hapana, inabidi tupambane angalau tuwatoe hawa watu, kwa sababu kule tulikotoka, mbona hawa wako wanaishi vizuri, mbona wanaishi vizuri, kwa nini na sisi tukirudi nyumbani tuwatoe ili na sisi tuishi vizuri?
Soma kidogo fungue.
Kwa hiyo ndipo ilipoanzia hapo. Kwa hiyo walipofika hapa,
Elisi, sema mpaka umalize, alafu mimi nitazungumza.
Nitazungumza. Kwa hiyo sasa walipofika hapa, si nani akawashusha kamba nyie jiungeni, kwani kama timu, and then ndo
Hujui, hujui. Bora usema usijui, nimefurahi kusema Elisi hujui.
wakaanzisha chama. Kuanzisha chama kile kilikuwa ni chama cha Kiislamu, wameenda nacho and then baadaye wakatoka
Bana, ikuwa hivyo.
hivyo.
Unaanza na baba yake, unaanza na baba yake Abdu, Mzee Kleist, Mzee Kleist yeye ndo alianzisha African Association 1929.
Narudia, Abdul Said, Christ, yes, Mzee Christ. Ni baada ya kutoka kwenye vita ya pili ya dunia.
Huyo baba yao huyo kafariki mwaka wa 49.
Okay.
Eh? Kaanzisha yeye Mzee Kleist, Mzee bin Sudi, Ali Said Mpima,
Mzee bin Sudi, mimi jina la babu yangu hilo. Akaitwa Mzee Sudi.
Mzee Sudi wapi?
Eh?
Wapi?
Lakini lakini baba nikwambie kitu, hao wote ndio wamefanya, lakini mwambao alikuwa ni Nyerere.
Si wa Bajaji?
Nyerere mwamba.
Eh, mwamba mwamba kweli kweli.
Nyerere mwamba sana sana, kwa sababu
Ah, kati.
Masiara hii ngoma hii.
Nyerere, ngoja nikwambie, unasema mimi nakataa hilo.
I say.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie umwamba Nyerere.
Baba, ngoja nikwambie, baba, unaweza ukaijua.
Abdu alikifikisha chama mahali walikuwa hawawezi kutoka pale, walikuwa hawawezi, na wao walikuwa wanajua hapa sisi hatuwezi kutoka hapa kwenda mbele. Hiki chama lazima tukibadilisha, na lazima tulete kiongozi mwingine, kiongozi ambaye akisimama nchi nzima wataona huyu anatu, ndio sisi.
Yeah. Ah, chuma hiki.
Unasikia? Ha? Mimi ningeandika kwa kumkanyaga Nyerere, kitabu hiki ningekiua. Hichi kitabu kimepigwa chapa mara 4, kimefanyiwa review kwenye Cambridge Journal of African History, na mimi wakanialika University, Northwestern University Chicago kwenda kuzungumza.
Marekebisho. Ah, Nyerere mwamba. Yaani alikuwa anaona mbali sana. Very far. This man.
Sawa, lakini huwezi kusema kwa Nyerere peke yake angeweza, asingeliweza,
Alikuwa anaona mbali sana. Lakini ndio kusaidiana na watu
asingeliweza, asingeliweza, kwa sababu hata ule kuingia
kwenye chama.
kwenye chama kupewa uongozi, watu hawa watatu muhimu sana: Hamza Mwapachu, Abdu Sykes na Sheikh Hassan bin Ameir.
Okay.
Eh? Sasa kama hukuwataja hawa unakuwa hujapata vizuri historia ya Mwalimu Nyerere, unafahamu? Eh? Sasa hawa wana hofu kuwa tutafanyaje, ndio wakaja na vitabu ambavyo hamna kitu. Wewe una safari ya Umoja Mataifa, unajua nani alikuwa anakusanya pesa?
Alikuwa anakusanya pesa nani?
Idi Fazil Mafumu, watu wa Jamiatul Islamia fi Tanganyika, pamoja na Abdul Sykes na babake Mzee Kleist walianzisha hiyo Aljamiatul Islamia. Sasa kama ukusoma vitabu hivi, kitabu hiki,
Sana mi nimemwandika Nyerere kwenye nini Afrika, kwa jinsi gani alivyosimama kuhakikisha bara la Afrika hususan nchi ambazo ziko kusini mwa Afrika
hiyo Nyerere alijitolea bwana.
sana zinapata uhuru, kwa sababu hata ukiangalia hawa viongozi wa Afrika, Kwame Nkrumah ndio alikuwa na mambo yake, alikuwa vizuri, lakini huyu ndo alikuwa na ile vision.
Nyerere alijitolea wala ngoja nikwambie Elisi, huwezi kumfananisha Nyerere na Kwame Nkrumah.
Hata siku moja.
Kwame Nkrumah si kitu kingine kila shekhe. Kwame Nkrumah wachasoma, mimi nina miaka 16, mimi nasoma Challenge of the Congo cha Kwame Nkrumah. Shule tunasoma 67 ni St. Joseph hapo.
Tunasoma kitabu cha Azimio la Arusha. Mimi nishafanya mjadala na mtu kuhusu hiyo.
Sasa mbona ukutaka mimi nilikuomba tufanye masuala ya nani lakini ukakataa.
Eh? Tutafanya siku moja.
Wewe unanichimbia baharini.
Ahmed, yaani sitaka kutia wazimu mimi huyu.
Yes. Eh, hatari kabisa.